Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Padri Simon Swaga, mimi naitwa Paskali Maziku. Naomba tuingie sehemu ya pili ili walau kuzidi kumjuza mtu ambaye anatamani kujua masuala mbalimbali ya miito, lakini hasa huu wito wa daraja takatifu la upadri. Wewe umetupa simulizi katika nafasi ile ya kwanza, jinsi ambavyo ulijisikia miito kwa kupitia Pashonisti, ulivyoona walivyokuwa maisha yao na ukapendezwa, na sasa ni padri, miaka 40 ya upadri. Sasa hebu tuanzie hapa. Unaona changamoto kwa vijana iliyo kubwa ambapo wanarudi nyuma katika pengine kuisikiliza miito walioitiwa ni nini?
Ukweli bila shaka ni kutokana na mabadiliko na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Wanaona mambo mengi katika mitandao. Basi na maendeleo yamekuwa makubwa kuliko zamani. Sasa wanasema kuna sauti nyingi zinaita. Sasa usipokuwa makini hapo unaweza kupotelea ukaitikia sauti ambayo sio. Mito, sauti ni nyingi sana katika dunia ya leo, hasa mitandao, maendeleo ya uchumi, ya sayansi, teknolojia. Hiyo ni kweli, ingawaje ni mizuri, lakini kwa upande mwingine kwa kweli ni changamoto kubwa kwa vijana na watu tuseme kwa jumla.
Sasa changamoto hizo zipo na ni kweli. Kifanyike nini? Nani afanye nini? Wazazi wafanye nini? Na kanisa kwa ujumla, labda katika nafasi ya makrero wafanye nini? Lakini pia nyumba za malezi wafanye nini? Tukianza na wazazi, kwamba changamoto vijana ndio wako humo tayari wanaogelea kwenye wimbi la changamoto nyingi za utandawazi, kama ulivyosema sauti ziko nyingi. Kwa hiyo pengine hata kuchambua hii sauti ni ya Mungu anakuwa hajui. Kama tunavyoona ukisoma kwa Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya ile ya kwanza, jinsi Elia na nani alivyosikia sauti, anamwambia Samueli anaitwa, lakini ile sauti anachanganyikiwa, anasema hii ni vipi?
Mwambia Eli
Akaenda kumwambia kwa baba yake, babu unaniita. Baadaye ndio anamwambia wewe sasa nenda wewe ukalale tena, lakini ukiitwa tena ujibu.
walale kuita jibu.
Unaona? Sasa hebu tuanze na wazazi.
Ni kweli kabisa, wazazi ndio wa kwanza. Tunasema familia ndio msingi na kitalu cha mito. Familia zikiwa imara, hakika tutapata malezi ya vijana imara na watoto na wanaweza. Lakini kutokana na changamoto hizo za kiuchumi na nini, familia nyingine zinakuwa katika hali duni, wanashughulika na mambo ya maisha, wanashindwa kutoa malezi stahiki. Na zaidi kutokana na changamoto hizo, basi mtu anapokuwa kwa mfano ana njaa, hawezi hata kusali. Mtu anakosa mahitaji muhimu ya lazima ya maisha, chakula, mavazi, malazi, nyumba. Anabaki kuhangaika na hayo, na mwisho kweli wanapotea, wanashindwa kuzingatia wito na sauti ya Mungu. Kanisa linajitahidi tangu lilipoanzisha mtindo wa jumuiya ndogo ndogo, ilikuwa hasa kuimarisha malezi na imani katika familia. Maana jumuiya ni mkusanyiko wa familia zinazoweza kuunda jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Hiyo kwa kweli imeleta hamasa kubwa na maendeleo makubwa kuhusu kulea imani na uinjilishaji, kuanzia kwenye familia, jumuiya ndogo ndogo, vigango, parokia, jimbo, familia, jumuiya ndogo ndogo. Sasa jumuiya ambazo zinakuwa imara kwa kweli ndogo ndogo za Kikristo, unakuta kuna msukumo mkubwa na katekesi inatendeka kwa bidii na watoto wanapata mafundisho kuanzia kwenye familia, kwenye jumuiya na hata wanapojiunga na malezi ya seminari ndogo, Kweli wanakuwa na msukumo mkubwa.
Basi nashukuru kwanza kwa huo mwelekeo na ushauri wako kwa wazazi, lakini pia nyumba hizi za malezi, lakini pia kuna shule mbalimbali ambako watoto wetu wanakwenda, pengine hata miito yao inapotelea mashuleni. Ushauri wako kwa walimu katika kuwaangalia watoto ni upi?
Ni kweli kabisa, inawezekana mito mingine inayeyuka huko, lakini tungependekeza na kama kanisa linavyoshauri, wale walezi walimu wa Katoliki wakishiriki kikamilifu katika kufundisha hili somo la dini, bila shaka watoto wetu hawataweza kuzagaa. Lakini mara nyingi kutokana na kukosa malezi ya dini katika shule za msingi, ndio wengi wanapotelea huko. Na ukikuta walimu wa Katoliki ambao hawakupata katekesi ya kutosha, malezi ya dini, wanasita hata kufundisha dini kwenye shule zetu. Sasa ukitegemea tu makatekista, mapadri na masista hawatoshelezi.
Ndiyo. Basi baba, mimi nakushukuru sana kwanza kwa ujumbe huo ambao umeutoa kwa walimu, walezi, wazazi, lakini pia kwa makrero kwamba tujaribu kuwasaidia watoto wetu tuweze kuona namna gani tunaweza sasa hii ya kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, basi tuweze kuona mikakati mizuri ya kuweza kuongeza watendakazi katika shamba la Bwana. Asante sana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante.